Mtazamaji, tunaendelea siku hii ya leo tukiwa na bahati, manake tuko na waziri wa utalii ambaye tutakuwa naye hivi sasa, labda pengine paka mida ile ya saa 6 ili tuweze kuhakikisha kwamba ametufahamisha mengi, alafu baadaye kuanzia saa 6 hadi saa 7 pia tutakuwa na waziri mwingine kwa faida ya wanamaskani katika siku ya leo, ambaye ni waziri naye wa ardhi, azungumze masuala ya nyumba za bei nafuu, kuendeleza mjadala ule wa jana. Kwa siku hii ya leo ni siku muhimu sana, tunashukuru kwa viongozi hao kufika ili kusaidia mwana maskani. Lakini kabla tukiendelea, waziri, kwamba nafikiri umeweza kusikia wananchi wameweza kuyazungumzia na swala la uchongaji vinyago, nafikiri wewe si mgeni nalo kwa sababu nafikiri lipo kila eneo na ni mojawapo ya kazi ambazo ndugu zetu wanatarajia sana ziwasomeshea watoto wao na kusukuma maisha yao, na tegemeo ni utalii wa ndani kwa ndani na utalii wa nje.
Asante kabisa. Na kwanza ni washukuru wale wakaaji wa serikali ya ugatuzi ya Kisii kwa kuyazungumzia yale pale ndani.
Naam.
Umesikia utalii ni sehemu moja, ni sekta moja katika nchi yetu inayopea watu kazi. Na umejionea mwenyewe, wameweza kuzungumza wanaume kwa wanawake. Kwa hivyo hii ni sekta moja muhimu sana kwa kupea watu kazi, na ningependa kusema inapea 9% ya katika zile kazi wale wafanyikazi wote tunao katika Kenya yetu, utalii inapeana 9%. Na hivyo ningependa kuwashukuru hao kwa kulilete, kwa sababu kuna wengine baadhi yao wanafikiria utalii hati haisaidii katika nchi yetu ya Kenya. Na hapo ningependa kusema hayo na niwashukuru zaidi. Pia niwashukuru kwa sababu wameweza kushikilia turathi zetu ama ile tunaita tradition. Na niwapongeze zaidi kwa sababu wale wanafanya kazi na mimi, kusema kweli, tunapoangalia utalii unaona vile vinyango wameweza kuvichonga pale ni wanyama wa porini. Kwa hivyo ni kumaanisha wanaendelea kuuza pia wale wanyama, they are marketing has in a way. Na ningependa kushukuru pia rais wetu kwa sababu alionelea hii ni muhimu, kwa sababu unajua culture ama utamaduni, turathi ilikuwa iko pamoja na sports. Lakini kwa wakati huu imeweza kuletwa katika wizara ya utalii pamoja na wanyama wa pori. Na hivyo imemaanisha nini? Imemaanisha ya kwamba sasa iko katika wizara yangu. Na tunajua ya kwamba hawa wachonga vinyango wako kila mahali. Ukienda Western Kenya utawapata, ukienda Ukambani utawapata, ukienda Northeastern utawapata. Wengine wanatumia miti, wengine wanatumia mawe, wengine wanatumia vitu tofauti tofauti, hata plastiki imeanza kutumika. Kwa hivyo ningependa kusema na niwahimize ya kwamba kazi ni kazi. Na hii kweli kazi ni kazi. Na ningependa kusema ya kwamba tumeweka mikakati. Wakati culture imeletwa ama hii utamaduni umeweza kuletwa katika wizara yangu, tumeanzisha sasa mvumo. Tumeweka project tunaita Ushanga. Ushanga Kenya. Ushanga tumeanzia na hizi kaunti ambazo ziko na wafunga wanyama na zilikuwa zinatumia beads, tumeanzia hapo. Lakini katika kuangalia undani tutalifanua zaidi. Kwa sababu ukiangalia handcraft ni part of it. Kuna yule mwenye hakushika beads lakini alishika mambo ya miti, aliweza kuchonga kama hiyo mawe ya sabuni. Kwa hivyo tunasema hii ni sehemu moja ninaiangalia. Tumeweka mikakati katika vile tutaweza kuweka county by counties, kama vile umeona nimeweka hii ya mambo ya indigenous knowledge. Zile vitu tunafahamu za traditions zenye tunafahamu tumeanza kudigitize. Kwa hivyo kama hiyo tumeweka kulingana na counties, tumeanzisha kwa sasa na county 13, tutaongeza county 20 tunapoendelea, tuongeze mpaka 47 zote na tunaanzia na zile ziko active kwanza. Ukiangalia kama Kisii ni kaunti moja iko active, ukiangalia pale Mombasa Kamba Handcraft wako active, ukiangalia sehemu zingine kama za Western Kenya wako active. Tunachagua hizo ziko active kwanza, tusiweke katika awamu ya kwanza. Tuanze kuwapea fedha, tuanze kuwafanyia marketing, kwa sababu jambo lingine nimesikia pale Kisii ni kwamba wanakaa katika barabara, wanangojea mtalii haje.
Na hapo hapo kuna swali, maanake umezungumza jambo la maana sana. Ni vipi unadhani utafanya, maanake hawa wanaochonga vinyago, wanaofinyanga udongo, wote wanaofanya vitu kama hivyo kwa sababu ya kupata utalii hawafaidiki na Wakenya. Tegemeo lao ni watalii wa kutoka nje. Ni kama sisi wa Kenya hatujaona thamani ya vitu kama hivi na hatuwezi nunua kwa bei wanayohitaji, ili hali Wakenya wenyewe hawajakumbatia Utalii wa ndani kwa ndani. Tutawasaidiaje ndugu zetu ikiwa mpaka wasubiri wanaotoka nje ndio wapate riziki yao kila siku?
Kwanza ni kuhamasisha Wakenya. Wakenya waache na Waafrika kwa ujumla, kwa sababu nimeangalia nikaona hata Wakenya hawapendi tradition zao. Mimi nimeenda ng'ambo, tukipatana West Africa wanavaa nguo za kikwao, lakini ukiulizwa Kenya ni gani, ulielezi. Manake tumechukua zile mambo za kizungu. Kama hivi tunaona sufuria, tumetoka kwa nyungu, tumeingia kwa sufuria. Tutawahamasisha mpaka turudie ule utamaduni wetu, tuangalie kama tunaweza tumia nyungu zetu, pia tununue hizi vitu ni nzuri. Na kuna ile furaha, kuna ile maringo unapotumia hizi vinyango zetu. Kwanza tuwe ndio the first customers. I believe we had a slogan that we said we buy Kenyan goods. And so tunataka tuwazishe hao, turudi pale. Sisi kama Wakenya tuanze kununua. Na Wakenya ni wazuri sana. Ukiwahamasisha hivi karibuni utaona wananunua, kwa sababu tu ni hamasisho hawajapata. Jambo la pili ni kuangalia wale ndugu zetu kama hao wako katika Kisii. Tuangalie tumewajengea vibanda. Ukienda katika mazingira wanaofanyia kazi, kweli ni mazingira yaliyodorora kabisa. Na tunaanza kujipea heshima hapo. Ndio ule mzungu akija atupate tuko mahali ambapo tumejitegemea wenyewe, azitununulie vitu zetu kwa bei ya kutupa. Kwa hivyo akipata tuko na zile vibanda, na hapo ndio tunaanzia. Katika hizi kaunti umechukua kwa ushanga, tunaanza kujenga vibanda katika karibu na buga zetu za wanyama, eneo zile watalii wanakuja. Kwanza tuanzie hapo. Jambo la pili ni kuwafanyia marketing. Tuwaunganishe direct na buyers, hata kama wako ng'ambo, wao waweze kuuza vitu zao wakiwa hapa kwa zile tunasema digital villages. Hapo Kisii digital aweze kuuzia mzungu akiwa ng'ambo, kama vile watu wengine wanauza. Hapo ndio tumechelewa kidogo, manake pale ukiangalia wanangoja watu kwa barabara. Sasa hizo bidhaa zitanunua na nani? Covid ikija utauza kweli? Lazima tuangalie njia mwafaka ya hawa ndugu zetu kuuza hizi vinyango zao, kuuza hizi bidhaa zao wanaotengeneza. Na njia moja ni digital villages. Tusicreate kule, tuwajengee mabanda mazuri na tuhamasishe Wakenya wenzetu.
Naam, na kuna njia moja nitakaoja uifafanue tukirudi, ambao ni kuimarisha na kuhakikisha Wakenya wanakumbatia utalii wa ndani kwa ndani, watembee. Na nitakuja labda pengine nina maoni yangu nitakufahamisha kama utakubaliana nayo. Naamini kwamba yatafanya kazi kuweza kusukuma utalii wa ndani kwa ndani. Lakini kwanza kabisa waziri kwa hapa, lakini pia angependa kujua yale maoni kutoka sehemu tofauti tofauti, angalau akirudi ofisini aweze kuyafanyia kazi. Keith Simiyu uko tayari angalau atupe mawili matatu na Wakenya wanaofuatilia mjadala wakichangia swala zima la utalii nchini Kenya. Kwako Keith. Na mnaona kwamba Keith ananiambia nimpe muda kidogo ajipange. Tuje katika hili swala. Tumeona mataifa mengine yakitumia watu ambao wameweza kutia fora katika fani tofauti tofauti, wengine katika fani ya michezo, wengine katika fani ya uigizaji, wengine fani mbalimbali ambazo zipo, ili kuwa kama vivutio na mabalozi wa kuwafanya watu wapende na waenzi vivutio vya utalii hapa nchini Kenya, watu watembee na familia zao. Tutapata pesa pia vile vile katika uchumi, na tutafanya Wakenya wawe na ile tamaduni ambayo wanaitaka. Hapa nchini Kenya hilo huwa linafanyika, lakini halina mshiko. Shida iko wapi? Ama hawa ndugu zetu nyie hamuwaoni kama wana nguvu za kuweza kushawishi watu?
Acha tunawaona kama wanagufu, lakini kosa moja lisiitwe kila mtu amekosa jamani, kwa sababu hilo ni tendo lilitokezea siku moja likafunja Wakenya.
Manake mnawavunja moyo, mnawavunja moyo. Na
Lakini sasa nafikiri kuanzia vizuri ni kuniuliza mpango ni gani, kwa sababu lazima nikupe mpango wangu pia kama waziri, maanake nilikuwa pale nje wakati ule, na pia mimi niliyaona yale na pengine niliyakashifu nikiwa pale nje, lakini wakati niliingia ndani niliweka mikakati, kwa sababu unajua watu wengi wakiwa pale nje wanafikiria ati ni utalii ni kitu moja, utai market tu kwa wale ndugu zetu ambao tunawaita ambassadors or influencers.
nipe mpango. Naam. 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 Naam.
But it has so many diverse approaches that we need to embrace. Na mojawapo ni ile maneno kwanza tunasema hiyo nitaanzia na hiyo yako kwa sababu hiyo umeilete.
Naam. Naam.
Nitaanzia na hiyo. Najua kuna wakati tulitumia watu wa nje, lakini mimi kama umenisikiza vizuri, wakati niliingia nilianza na wandani, kwa sababu hakuna venye tutauza bidhaa ya Kenya na mtu wa nje hanaijuaje.
Naam.
Ule mwenye wa nchi ya Kenya ndiye anaielewa kabisa. Ukimuuliza hiyo story hatahitaji kusoma kikaratasi. Yule anaelewa kama ni kinyango ataliliongelea kile kinyango hata kwa passion, kwa sababu iko katika damu yake. Kwa hivyo umeona mimi nimeanzia na wale wa Kenya. Kina Eliud Kipchoge ni mmoja wao, ako katika idara yangu. Na anafanya hiyo maneno ya influencing the world, na wewe umemuona katika zile video zake. Nimejaribu kufuata hata Lupita. Juzi uliniona na Hedi hapa katika nchi yetu ya Kenya, na nikamwambia wewe ni Mkenya, uko na damu ya Kenya, hata kama uko Ulaya, uko Ulaya nitakutuma kama ambassador, lakini itafanyika na Mkenya. Mimi na watafuta wale wa Kenya na si hao wa ngazi ya juu pia. Pia nimeingia katika ambassadors. Uliniona hapa na youth kutoka nchi zingine na youth wa hapa nyumbani kwetu, na umeona niliweza kutawaza 100 ya youth wako universities. Na jambo niliwaambia kwa sababu kuna sehemu lingine ambalo nimelishika ni kwamba hata tujielewi tuna nini nchi yetu ya Kenya. Hatujafanya ile mapping. Tumeuza beach, tumeuza wildlife na tukakwamia hapo. Hatujauza milima Kenya, hatujauza hata zile mito zetu, hatujauza waterfalls, hatujauza lakes, hatujauza umbo za nchi yetu. Yani tumebarikiwa kiasi siwezi eleza. Hapo ndio nikaleta hao ambassadors na nikawatuma. Wako katika all the 47 counties na nimewatuma, na ninaweza kukuambia hivi sasa nikikuachilia zile mappings za iconic attraction sites tuko nazo nchi hii, hata utashangaa. Hao ndugu zangu nimewaambia enda hapo karibu niangalie ni kivutio gani kiko pale kwetu. Wewe unajua leo hii tuko na lake iko na 7 colors, different colors. It is in this country.
Sehemu gani?
Meru, it is in this country. So it is us Kenyans who do not tell the story.
Rangi saba, rangi saba.
Rangi 7 iko hapo, nitakutumia sasa hivi tukimaliza. Iko hapo Meru. Tuko na mti unaingia watu 20 kufanya baraza ndani wakiwa wamekaa. Tuko hapa Lamu, kuna hata hii simba inaenda kuwinda baharini. Tuko na baraza la monkeys hapa Suswa. Tuko na hao elephants wetu wanaenda kuogelea na kujiosha. Nakwambia hizo ni vivutio, lakini nani amezizungumzia? Sisi tuangalie beach, tuangalie wale wanyama wild beast katika Mara, lakini tuko na nyingi hata kwenu Rashid. Hapo ndio tunasema ati cradle of humanity. Hapo ndio tulianzia mtu wa kwanza katika ulimwengu alipatikana wapi? Pale Marsabit.
Shikilia, shikilia waziri. Waziri ameamua leo aeleze kinaga ubaga. Anasema kwamba kweli tuna vitu vingi vya kutuzalishia kipato kama taifa na kuna vitu vingi vya kutangazia nchi yetu ili tuhakikishe kwamba tunaimarisha uchumi na kuzalisha nafasi za kazi. Cha kustajabisha ni kwamba anasema miaka nenda miaka rudi, kufikia sasa kuna vingi ambavyo watu vifahamu. Ametoa mifano ya mto ambao una rangi saba na mti ambao ndani yake watu wanaweza kaa takriban 20 wakafanya kikao. Baadhi tu ya vivutio vya utalii hapa nchini Kenya, lakini je, vinajulikana na Wakenya? Tutazungumza mengi, lakini kwanza nimpe nafasi Keith Simiyu azungumze na Wakenya kuhusiana na mjadala ambao unaendelea hapa maskani.
Naam, shukran sana Rashid, na kupata vema sana. Niko hapa mjini Voi, mojawapo tu ya hoteli za kitalii hapa katika kaunti ya Taita Taveta, na hii leo wamefurahia kwamba ni mjadala ambao unahusisha haswa wakazi wa kaunti hii, tukisema kwamba tu asilimia 60 ya ardhi katika kaunti hii iko chini ya mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Tsavo, na ni mbuga kubwa zaidi humu nchini, na hakuna haja niandike na mate, ila wino upo. Tutaweza kuzungumza, tuna mmoja wa washikadau anieleze, je, swala hili la utalii linawanufaisha wakazi wa Taita Taveta au la?
Naam, kwa majina naitwa Francis Mambea, manager Africa Lodges. Na kusema kweli swala la utalii linatufurahisha kidogo kwa sababu Taita kwa ujumla kuna mbuga ya wanyama kubwa sana, Tsavo East, Tsavo West. Kwa hivyo kwa hoteli ambazo ziko hapa zimenufaisha wakazi wa hapa. Although kuna sometimes kidogo kazi inakuwa kidogo inaenda chini, lakini tunashukuru kwa sababu kidogo watalii wakija upande huu kwetu kidogo watu wanasaidika kuanzia mama mboga mpaka wazazi wetu na kila kitu.
Kwa kiasilimia tu pengine uweze kutupea takwimu, pengine mnapata watalii mara ngapi kwa mwaka eneo hili?
Naam, kuna season ya utalii wale ambao wanatoka Ulaya. Hiyo inakuanga kuanzia mwezi wa Novemba kwenda mpaka hadi Januari, Februari. Lakini kwa hoteli ambayo mimi nafanya sana sana nategemea Tourism ambayo pia inachangia pahali pakubwa sana kwa hizo hoteli ambazo ziko mjini, mji wa Voi. Inachangia pahali pakubwa sana watu kutoka Nairobi, Mombasa wakija, na hasa sana kulingana na vile SGR walianzisha ile kusimama saa 9, saa 10, train inasimama saa 9 na saa 12 jioni. Imechangia pakubwa sana kuongezea idadi ya watu ambao wanakuja Voi, mji wa Voi.
Naam, na pengine kwa viongozi wa kaunti hii ya Taita Taveta, tueleze majina, mmeweza kufaidika kiuchumi kutokana na utalii ama kimapato kutoka kwa mbuga ya Tsavo, na je, biashara za hapa zimeweza kukuzwa kupitia utalii?
Kwa majina naitwa Mwalimu Lawrence Mwanjala Mzuga, ni MCA Mbololo Ward na pia Deputy Majority Leader wa County Assembly of Taita Taveta. Mimi kusema ukweli, ndugu yangu, kulingana na matarajio yetu sisi viongozi ni kwamba vile mbuga ya wanyama iko 62% ya Taita Taveta, tungetarajia mapato makubwa sana kupitia kwa mbuga za wanyama. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tukiongea Tsavo East, tukiongea Tsavo West, tunaongea kuhusu wanyama pori. Sisi kwetu ile kero ya wanyama pori Taita Taveta imefunika yale manufaa ambayo tunapata. Maanake hata tunavyoongea saa hizi mlima wa Sagala kuna ndovu iko pale inapishana na wananchi. Huku juu kuna fisi. Na nimesikia waziri akiongea kuhusu kwamba wako na mikakati. Hii mikakati ambayo anasema wako nayo kwa muda wa mwaka mzima haijaanza kutekelezwa, ni mikakati gani? Mimi ningetarajia kwamba ua wa umeme ungekuwa umeshapita tayari, anatuambia ameshatenga pesa za kutupitisha ua wa umeme. Tungetarajia kwamba vijana wetu wa Taita na Taveta wangekuwa wanapatiwa kipaumbele katika ajira za KWS ili tunufaike na hayo mambo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba sasa ni msimu wa mvua, tungetarajia tuvune mahindi, tuvune mboga, tuvune kila kitu, lakini ndovu wameingia wakasambaratisha kila kitu. Kwa hivyo uchumi wetu umedidimia kupitia kwa wanyama pori. Kama kweli serikali inapenda watu wa Taita na Taveta, ni tung'ang'ane, twende bungeni tubadilishe hii from national park to game reserve, ili some percentage ingie kwa county government, vijana wetu waajiriwe. Nimesikia waziri akisema kwamba kuna basari wanatoa. Mimi kusema ukweli, nimekuwa MCA saa hizi, tumegawanya basari ya CDF, tumegawanya basari ya ward, sijaona basari ya KWS. Sijaona hata shule hata moja imejengwa na KWS. Sijaona hata borehole hata moja imechimbwa na KWS. Waziri, tafadhali, ulitutembelea na kuomba kitu kimoja tu. Cha kwanza, ule uwanja wa Ikanga Airstrip utengee pesa upanuliwe, watalii wakuje kwa mamia ili vijana wa Taita na Taveta wapate kazi. La pili, wakati mnaajiri watu wa KWS, Mtaita na Mtaveta apawe kipao mbele ili tupate afueni. La tatu, CSR, tujengee mashule, nipatie basari nisomeshe watoto, ili wakiona mnyama wanaangalia ile cheki uliletea basari. Tukifanya hivyo basi tutasema kwamba tunanufaika. Lakini assistant today tungeomba hata serikali ichukue wanyama wake ikae nao huko Nairobi.
Sawa sawa. Na mwisho tu, pengine sekta ya tuseme transport sector katika utalii, mmenufaika? Je, mmenufaika na utalii eneo hili?
Kwanza ningependa kujitambulisha, naitwa Jibra Nura Mwakai, nafanya na kampuni ya Voi Adventures Safaris Limited. Kusema kweli, sisi tu katika transport sector nimeona kuna manufaa sana, kwa sababu shift yetu sana imeingia ka community tourism, ambapo sasa tumeweza kutengeneza packages ambazo zinaweza fanya mwananchi kule mashinani huku kwa hizo communities afaidike. Kwa mfano sasa tumefanya mpaka community members wameanza kuwa kugain interest kuventure into tourism. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu sasa hii sisi ndio tumesababisha kumekuwa na hizi establishments za community based tourism enterprises nyingi, na hapo katika hiyo community projects ni nyingi. Kuna wale wako katika agritourism, ni wakulima. Kuna wale pia researchers wanawatembelea wanakuja pale kwao kuresearch kama entomotourism, na sasa hivi kuna wale small scale artisanal miners ambazo hii tuna brand Taita na hii gemstone ambayo inaitwa Tsavorite. Kwa hivyo kuna hii product mpya pia ya geotourism. Kwa hivyo sasa tunatarajia kuitoa kwa 2% to 90%.
Naam, shukran sana. Ndio baadhi tu za hisia ambazo zimeweza kutolewa hapa, na umesikia kwamba Waziri Malonza aliweza kufika hapa mapema mwaka huu na aliweza kutoa tu ahadi ya kuweza kufidia watu ambao waliathirika na wanyamapori eneo hili, na pia tu suala la kuweza kupata mapato kutoka pia mbuga ya Tsavo. Basi wanasema pia kaunti hii bado haijaweza kunufaika. Sina mengi Rashid, ila ni hayo tu ndio baadhi ya maoni kutoka eneo hili. Kurudisha kwako studio, mimi ni Kate Samia.
Naam, shukrani sana Kate Simiyu. Nafikiri baadhi tu ambayo yameuliziwa alikuwa kwa waziri ameyazungumzia kuhusiana na kufaidisha jamii, lakini labda pengine tukirudi baada ya mapumziko mafupi nitampa nafasi ili awape kauli wale walioweza uliza ili kupata suluhisho katika siku ya leo na siku za usoni.